Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baada ya EATV kuripoti habari ya mtoto Meshak Samueli Maria mwenye umri wa miezi 9 ambaye ana changamoto ya afya kutoka kijiji cha Joro wilayani Kiteto, hatimaye wadau wamejitokeza kumpeleka hospitali ya rufaa ya Benjamin Mkapa iliyopo Dodoma kwa matibabu zaidi. Wakiongea baada ya kupokea msaada wa fedha kwa ajili ya kwenda hospitali, familia ya mtoto huyo wamesema msaada huo utaenda kuokoa maisha ya mtoto wao na kurejesha matumaini.
Baada ya East Africa kuripoti habari za mtoto mwenye changamoto ya afya, shirika la KINAPA liliguswa kwa sababu ni shirika linalofanya shughuli za kijamii.
Najisikia vizuri sana kwa kunisaidia, maana mwanzo nilikuwa sina hiyo fedha ya kumpeleka mtoto wangu hospitali. Sasa hivi nashukuru amenisaidia. Kwa hiyo kuanzia kesho naweza nikaenda hospitali.
Kwa tumepata hapa msaada, mmejitolea kuwasaidia.
Watoto wengi wa Kitanzania wanapitia changamoto nyingi za kiafya na wengine wanashindwa kufika hatua za kuponyeshwa na hospitali kwa sababu ya uwezo na umaskini mdogo mkubwa walionao. Sasa mtoto kama huyu ni kati ya watoto ambao pengine wangepelekwa katika hospitali wangeweza kupata huduma za kiafya na wakapona.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wamemtaka mkandarasi anayetarajiwa kuanza ujenzi wa soko kuu la halmashauri ya mji wa Bariadi uliopo mkoani Simiyu kutekeleza ujenzi wa soko hilo, kwani baadhi yao wanapitia changamoto kubwa ikiwemo maeneo ya kufanyia biashara zao.
Tangia mwezi wa 9 mwaka jana, kweli wafanyabiashara walitaharuki kwa kuvunjiwa soko lao, wengi wameshapoteza mitaji yao ya kupanga kwenye makodi makubwa, wanakimbia kimbia mitaani, magulioni, wengine walishatoka barabarani kwa ajili ya bei kubwa za upangaji wa mafremu.
Wawe na kipaumbele kwa sababu kazi nyingi zinaweza zikafanyika na wanabariadi, hata matirio ya ujenzi wanabariadi tunaweza, na hatutakuwa na tamaa ya kusema kwamba tutapandisha bei kwa sababu ya mradi huu.
Hela akipewa alipe watu kwa wakati, mama ntilie wasipate shida na mafundi wasipate shida. Kuna ujanja ujanja mwingine, mkandarasi anaweza akapewa hela afu akaibania, afu akawaambia mafundi kwamba hela haijatoka, kumbe ameshachukua hela.
Ujenzi wa soko hilo jipya unafuatia kuvunjwa kwa soko la zamani mwaka 2024 na kusababisha baadhi ya wafanyabiashara kupata adha kubwa kutokana na kupanda kwa bei ya vizimba vya biashara hadi kusababisha wengine kula mitaji yao.
Kuondoa usumbufu ambao wananchi mmekuwa nao wa kupata huduma za soko ambao umedumu kwa zaidi ya mwaka mmoja mkiwa mnasubiri ujenzi wa soko hili ukamilike. Wanapata shida kweli kweli baada ya kuvunja hivi vibanda. Walivunja vibanda kwa uaminifu na unyenyekevu mkubwa. Hali ya upatikanaji wa frame za maduka kwa sasa imepanda kwa kiasi kikubwa. Wanasubiri jengo hili kwa wakati likamilike ili waweze kupata huduma. Msije mkaja mkasema kwamba hela haitoshi, tunasubiri tuandike tena watuongezee nyingine. Hakuna fedha itakayoongezwa, mradi huu unatakiwa kukamilika kwa fedha hiyo hiyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya vijana wanaofanya biashara ya usafirishaji wa abiria kwa kutumia pikipiki maarufu kama bodaboda wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro wameepukana na mateso ya mikataba ya kuumiza ya wamiliki baada ya kupata boda zao wenyewe. Hii ni baada ya chama cha akiba na mikopo cha bajaji na bodaboda mkoa wa Kilimanjaro maarufu kama Kibaboti kuwapa mikopo ya pikipiki kwa vijana hao ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuwawezesha kiuchumi.
Vijana wengine huwa unauchukua pikipiki ya mtu binafsi unaifanyia bodaboda, unampelekea pesa kwa day, kama ni shilingi 10,000 10,000, kama ni shilingi 5,000 5,000. Lakini pikipiki hizi hapa, una pikipiki yako mwenyewe, Unafanya kazi yako ukiwa uko sawa, chochote utakachokipata ni cha kwako wewe.
SACCOS wametuletea fursa na fursa yenyewe tumeiona. Pia nipende tu kuwashauri vijana wenzangu ambao tumebahatika kupata usafiri leo. Ni kitu ambacho tulikuwa hatujakitarajia kwa haraka, tuliona kama story story, lakini leo niko kwenye chuma kama unavyoona hapa mama, nimepakia chuma.
Napita kwenye ziara nakutana na malalamiko kwamba mikopo haijawafikia vijana wote. Sasa kwa vile Dr. Samia Suluhu Hassan ana vyombo vingi kama LATRA ni moja kati ya vyombo vyake, tukaona ni vyema tutumie vyombo vingine pia ili kuwawezesha, ili kuweza kuwafikia vijana.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia kurasa, na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea kurasa kwa siku hii ya leo, jina langu ni Selemani na Mbimbi. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa hapa Tinga namba 1 EATV.